Mimi binafsi katika ngazi tofauti za uongozi nilimfahamu Mheshimiwa Kwandikwa kwa karibu, akiwa naibu waziri wa ujenzi nami nikiwa makamu wa rais. Nakumbuka alishiriki nami katika ziara tuliyofanya mikoa mitatu mtawalia. Tulianza Singida, tukaenda Tabora, tukamalizia Shinyanga. Katika ziara hiyo alikuwa makini, mfuatiliaji, mtulivu, msikivu na asiye makuu. Hakuwahi, nilikuwa na manaibu mawaziri wengi, lakini katika mtu ambaye nilianza naye mwanzo wa ziara mpaka mwisho alikuwa Kwandikwa. Hakuwahi kutoa sababu ya kutoka nje ya ziara mpaka tumemaliza. Hizi ni baadhi tu pamoja na sifa zilizotajwa hapa na watu mbalimbali zilizotusukuma mimi na Mheshimiwa marehemu Rais Magufuli kumpa dhamana ya kuwa naibu waziri wa ujenzi mwaka 2017 na baadaye waziri wa ulinzi mwaka 2015, mwaka 2020. Lakini kutokana na sifa hizo hizo ndizo zilizonipelekea kuendelea kumwamini Mheshimiwa Kwandikwa na kuendelea kumpa dhamana ya kuongoza wizara nyeti na muhimu ya ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Ndugu zangu, nilifanya ziara kwenda Rwanda nikiwa nafahamu kwamba naondoka nikimuacha Mheshimiwa Kwandikwa anaugua. Lakini sikufikiria kabisa kwamba ningepata taarifa za kufariki kwake nikiwa Rwanda. Taarifa za kifo chake zilinishtua sana. Na nakumbuka wakati tunapata taarifa za kifo chake nilikuwa pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Rwanda, Mheshimiwa Paul Kagame. Naye amenituma nitoe pole zake nyingi sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na Watanzania wote. Kama nilivyosema awali, yote hayo ni mapenzi ya Mungu. Anachopanga hatuwezi kukipangua. Ndugu waombelezaji wenzangu, nihitimishe kwa kuwashukuru viongozi wetu wa dini kwa kutuongoza au kutuongozea ibada ya kumwaga mpendwa wetu. Sikuwepo, lakini nilikuwa nafuatilia kwenye TV. Marehemu Elias Kwandikwa aliyekuwa waziri wetu wa ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Nawashukuru pia kwa mahubiri mazuri ambayo sio tu yametupa faraja, lakini pia yametukumbusha kwamba sisi wanadamu hapa duniani tunapita tu. Hivyo tunatakiwa kuishi kwa wema kati yetu na kutenda yale ya kumpendeza Mungu. Tunawashukuru sana viongozi wetu wa dini kwa kazi kubwa mnayoifanya kutukumbusha wajibu wetu hapa duniani na kututanabahisha kuwa kila mwanadamu ana safari ya kurudi kwa Mungu, nayo ni safari ya milele, na kwamba tunapoondoka tukumbukwe kwa wema na tuelezwe kwa mema kama alivyoelezwa ndugu yetu huyu leo. Kwa wanafamilia, narudia tena kuwapa pole kwa msiba huu mkubwa, na wasihi kumtumaini na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Sisi Waislamu kwenye Qurani tukufu Surat Al-Baqara aya ya 155 mpaka 156, Mwenyezi Mungu amesema, tutakutieni katika msukosuko wa hofu na njaa na upungufu wa mali na wa watu na wa matunda, na wapashe habari njema wanaosubiri. Hapa anahimiza subira, ambao wapatapo msiba husema hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye tutarejea. Kwa nasi tuseme hivyo Kwamba sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kila nafsi kwake itarejea. Nafahamu pia maneno kama hayo yamo pia kwenye Biblia Takatifu, kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 8, ambapo imeandikwa, kama tunaishi, tunaishi kwa ajili ya Bwana, na pia kama tukifa tunakufa kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo basi, kama tunaishi au kama tunakufa, sisi ni mali ya Bwana. Hivyo basi maneno haya matakatifu yakatupe moyo na kutufariji sisi sote ambao tumehuzunika na kuguswa na msiba huu, kwamba wote sisi ni mali ya Bwana na siku moja tutarudi kwake. Tuseme, Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.